Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zinjibar TV popote pale ulipo ulimwenguni, nikukaribishe na nikualike kwenye kipindi maalum. Ahlan wa sahlan, la gharama.
Jiji la gharama.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali zaidi bwana?
Alhamdulillah.
Naam bwana, jitambulishe. Wake mimi leo sitaki kukutambulisheni, wewe mwenyewe unajitambulisha, unasalimia ili mtazamaji apate kukuona. Naam, karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Ali maarufu Babu wa Shamba, na naamini hata baadhi ya watazamaji wetu mbalimbali wamekuwa wakilisikia hili jina kupitia TV yao hii ya Zinjibar TV.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hiyo mimi naitwa Ali, lakini maarufu Babu wa Shamba. Ni miongoni mwa waandishi na wapiga picha wa Zinjibar TV.
Ndio. Naam, naam. Tayib.
Kwa hiyo hilo ndio jina langu hasa.
Bwana Ali, leo naona umebadilika tofauti na nilivyokuwa nakuona mwezi wa Ramadhani. Nini siri ya mafanikio hii?
Anang'ara, eh?
Siri ya
Anang'ara.
Leo kidogo naona mashallah leo.
Sikukuu sio mchezo.
Nina.
Mashaallah.
ni kweli na ni lazima nibadilike. Naamini hivyo, inawezekana nimebadilika lakini sijioni, lakini naamini kupitia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tumeambiwa kwamba fungeni ili mpate afya. Kwa hiyo huenda hata afya yangu imebadilika kwa neema ama ujio wa neema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Inshallah khairi. Asante sana Bwana Ali au Babu wa Shamba. Sasa tupe salamu zako za Eid katika siku ya leo ya furaha kabisa. Naam.
Salamu zangu ama wito wangu hasa kwa ujumla kwa watazamaji wote wa Zinjibar TV, mimi nawaomba kwanza waifuatilie na kuitizama chaneli yao ya Zinjibar TV kwa sababu ni miongoni mwa chaneli ambazo ni tofauti kabisa na chaneli nyingine, na kama watakuwa wanatufuatilia vizuri, basi kwenye vipindi vyetu sisi tuna utofauti na channel nyingine, hususan katika vipindi vyetu na taarifa zetu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niwaombe tu kwamba waifuatilie Zinjibar TV, na kikubwa zaidi kwamba Zinjibar TV inatarajia kwamba kuleta mapinduzi ya kihabari na mapinduzi ya kimidia.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo Zinjibar TV tuna malengo makubwa, tuna mambo mengi ambayo tumeandaa sisi kama waandishi, lakini chini ya usimamizi wa mkurugenzi wetu Sheikh Salum Maridhia. Kwa hiyo wajiandae na hayo mambo.
Ndio.
Lakini jengine tu niseme ama niwaambie kwamba kwa mwaka huu wa 2020 kutoka 19 kuja 20, niwaambie tu watazamaji wa Zinjibar TV lakini na Waislamu wote ulimwenguni kwamba mwaka huu kwetu umekuwa ni mwaka wa historia.
Ndio. Naam.
Mwenyezi Mungu ametukumbuka kwa mambo mengi sana, lakini kupitia hili janga la corona, basi COVID-19 hii kwetu tujifunze, manake hili iwe ni funzo kubwa na historia ya aina yake.
Ndio, ndio. COVID-19 hilo.
Na tumejua na mwezi mtukufu wa Ramadhani huu katika kipindi kigumu sana. Kwa hiyo hii kwetu iwe fundisho na iwe funzo kubwa sana, tusiweze kusahau.
Asante, iwe fundisho na iwe funzo kubwa sana. Hujatuambia lakini wewe unamsalimia nani na nani Alhabib? Naam.
Asitakuwa mwingi wa fadhila na shukrani. Kwanza nianze na mama yangu mpenzi Nezuma Mchaame, ambaye huyu ndio kipenzi hasa cha roho yangu.
Naam.
Tayib.
Lakini wa pili ni babangu mzazi, ingawaje kwamba hali yake si nzuri, lakini namuombea Mwenyezi Mungu
Allah mpe
Amin.
kila time ampe shifaa, ili aweze
shifaa, la shifaa illa shifaa Allah.
Amin.
kurudi katika hali ya kawaida kama tulivyo sisi wengine.
Amin ya Rabbil alamin. Asante sana.
Na watatu
Watatu.
Watatu kwa ujumla na wasalimia timu wafanyakazi wenzangu manake Zinjibar TV
Zinjibar TV
Zinjibar.
wote, na pia niwape wito tu kwamba kwenye mambo kama haya au kwenye mikusanyiko yoyote ni lazima ya hapa na pale yanatokea, tunafahamu hata kwenye familia yapo, lakini niwaambie tu kwamba tushikane.
inshallah. Lakini kwetu hamna. Kwetu sisi tumeshikana alhamdulillah.
Kwa hiyo
Kabisa.
Mambo ya kutokufahamiana hapa hamna.
niwaambie tu kwamba tuendelee kushikana
Asante.
Kwetu hamna alhamdulillah.
ili kuweza kufikia hayo malengo makubwa. Hizi changamoto ndogo ndogo
Asante, shukran.
Kwetu hamna. Nina swali,
zitakwisha hizi.
Tayib.
Alhamdulillah.
nitamuondoa vipi hivi hivi?
Naam.
Babu wa shamba.
Naam, naam, naam.
Ndugu yako yuko Ulaya, yuko Marekani au yuko UK.
Ndio.
Naam.
Naam.
Unifahamu?
Ndio.
Anakuwakilisha, babu la shamba niolee huko. Umenifahamu eh?
Ndio.
Anawaambia wazazi wako nitafutieni mchumba, mnamtafutia mchumba. Lakini yeye anataka surprise, anasema mimi mchumba mtafutia, sitaki kumuona. Umenifahamu? Ila nyie mkiridhika naye na wazazi wangu wakiridhika naye, mimi namtaka huyo huyo.
Ndio. Naam.
Namtafutia mchumba, mchumba naye hajamuona huyo mume, lakini karidhika, akasema madhali mtu anataka kunioa hata kama yuko nje, mimi niko tayari. Harusi inapangwa, wewe unakwenda kumuolea ndugu yako. Ndugu yako ulipomuolea, sasa anakuja bwana harusi ili ajamwangalie mke wake.
Anafika Zanzibar usiku, ndege za usiku zile, wanafahamu Turkish au nini, mnaelewa?
Ndio.
Anaingia usiku, anaona saa hizi bora nisiende nyumbani kwa sababu nimekuja surprise, watu hawajui kama nimekuja, wacha nikalale hoteli, halafu kesho asubuhi nitakwenda nyumbani.
Ndio.
Sawa sawa.
Anakwenda hoteli, anafika reception, anamkuta mwanamke mzuri sana. Akili ya kishetani inamjia, anaona huyu mwanamke leo lazima nifanye naye zinaa. Sasa anamtongoza yule mwanamke kwa maneno ya uzinifu. Mwanamke naye anakubali.
Naam.
Wanakwenda chumbani, wanafanya zinaa.
Tayyib.
Wanamaliza kufanya zinaa, asubuhi mwanamke anatoka zake na yeye anatoka. Sasa anafika zake nyumbani, anagonga mlango, anaingia ndani. Alipo tu ingia ndani, alipoingia ndani ya nyumba, anakaribishwa, karibu, watu wamefurahi, sasa twende ukamuone mkeo. Anaingia chumba cha mkewe, anamkuta mkewe ndo yule yule mwanamke ambaye kalala naye hoteli, ambaye hakujua kama ni mkewe. Na yule mwanamke anaona mumewe ndiye yule yule ambaye alifanya naye uchafu hoteli, kumbe alifanya uchafu na mumewe.
Mumewe, naam.
Unafahamu eh? Suala liko hapa.
Tayib.
Je, yule jamaa atakuwa amezini? Ile ni zinaa au atakuwa hajazini?
Tayib, babu wa shamba.
Swali zito, sina fatwa moja kwa moja, lakini kwa hisia tu, kwa hali ya kawaida itakuwa wamezini.
Kwa hisia, Kwa nini wamezini wakati ni mkewe?
Tayib, naam.
Watakuwa wamezini kwa sababu kwanza mkewe hakumjua kama ulivyosema, yeye alikuwa mbali. Huku kaolewa, maanake tukaagiza mtu kwamba amuolee.
Ndio.
Kwa hiyo hajamjua mkewe, na hata wakati anakutana naye huko gesti hakujua kwamba huyu mkewe, kwa maana Ni mkewe.
Lakini ni nani yake?
Lakini hakujua kwamba ni mkewe. Kwa hiyo wakati anafanya lile jambo hakutia nia kwamba labda mimi nafanya hili jambo na mke wangu.
Sasa kuna hadithi Mtume anasema jambo la shari Mungu hakuandikii ukilitia nia mpaka ulifanye shari.
Shari.
Lakini kheri ukiweka nia tu Mungu anakuandikia ushafanya. Nitakwenda Maka, basi Mungu anakuandikia umekwenda hata kama hujenda. Sasa lile la shari, je, kazini hajazini?
Kazini.
Asante sana, shukrani sana babu wa shamba, na tunashukuru sana hata Zanzibar Club wanasema wamefurahi sana kukuona leo babu wa shamba. Kwa hakika Tayib alhabib.
Hii fatwa ilikuwepo. Walikaa maulama wakasema.